Lakini tunatamani kuwa na usawa ambao tulikuwa nao hata tunapoishi na Sifa. Sifa tulikuwa na usawa naye kiwango ambacho akiniita bibi, yeye amezoea kuniita bibi, huyu alikuwa anamuita dada, alikuwa anamuita dada, mimi alikuwa ananiita bibi.
Dada alisema atamsimamia hata kwenye harusi yake.
Ehe, wakati nafunga ndoa na Yesu atamsimamia kwenye harusi yake. Kwa hiyo mwenzetu kawai kafunga harusi yake na Yesu mwenyewe, kaamua Mungu afunge naye mwenyewe ama Yesu afunge naye mwenyewe.
Ameondoka.
Ila sisi tuliobaki duniani tunafanya nini kitakachotufanya dunia itujue hawa walikuwa ni watu wa Mungu? Walikuja watu wa aina mbalimbali kututembelea tulipofika na kusema huyu kweli alikuwa shujaa wa Mungu. Biblia inazungumza kwamba sisi sote ni shirika katika Bwana. Ni bibi hapa, ni mama hapa, ni dada yangu hapa katika Kristo Yesu. Ingawaje yeye anageuza, anaweza kaniita mama, lakini mimi heshima yangu haiwezi kushuka kwa mzee, kwa sababu yeye yuko juu kuliko mimi. Umri wake, utangulizi wake, vyote viko juu kuliko mimi. Lakini yote katika yote, bibi, nimemisi Sifa hapa, lazima angekuwepo.
Kweli.
Nimemkumbuka Sifa, lazima angekuwepo na asingekosa.
Lazima angekuwepo, angekosa hapa, asingekosa.
Kuna mtu mtoa comment moja akasema kwamba safi sana, ameondoka mtu aliyekuwa karibu na mke wa Mbarikiwa, atabaki mtupu. Watu wa Mungu, ogopa mtu aliye na Mungu, huwa abaki mtupu. Yaani kwamba eti atabaki mpweke sana, ameshaondoka mtu aliyekuwa anajifanya yuko kimbelembele karibu sana na mke wa Mbarikiwa. Saizi tutamuona, nyie watu mtaniona mkiwa na Mungu, hamtaniona nikiwa nimekufa kama sitakuwepo. Leo hii yupo dadangu huyu. Wewe utasema ni mbona bibi nakudhalilisha, labda sio nakudhalilisha.
Hamna.
Hebu ongea lolote kama unalo.
Mimi la kuongea nasema wanaosema maneno hayo hawajioni, naona ndani mko mtupu. Lakini Mungu wa kweli, huwezi ukasema mtu amebaki mtupu. Atabakije mtupu mtu wa Mungu? Ana watu wengi, ana watu wengi.
Bibi amuogopi nyie sasa? Amuogopi.
Tuogope nini? Tuogope nini?
Bibi.
Si tungekuwa tumeondoka muda mrefu tungekuwa tunaogopa.
Bibi. Bibi umuombe Mungu akuongezee miaka.
Haka.
Bibi, muombe Mungu akuongezee miaka.
Mi haka hawezi kuniongezea zaidi hapa. Ila hapa kinichukua sawa tu.
Una miaka mingapi?
70 na ngapi?
70 na ngapi?
Sasa aniongezee tena ya nini?
Mimi natamani Mungu akuongezee miaka.
Mi hapana.
Wewe kataa, ila mimi natamani.
Sasa unajua akikuongezea miaka unarudi kwenye utoto, uanze kukuvutavuta mikono.
Haya. Bibi, ukiangalia angekuwepo Sifa hapa, yani Sifa na miss kwa mambo mengi sana.
Hapana.
Na ulionikomesha kwa comment kabisa, umenikomesha kwamba angekuwepo mama na angekuwepo Sifa pembeni. Lakini jua katika Mungu kuna watu wengi. Katika Mungu kuna matawi mengi. Na hata nikibaki peke yangu, haya maandiko hayawezi kuniacha peke yangu. Ukisoma Waebrania, hapana, Yakobo sura ya 2 mstari wa 1. Biblia inasema, ndugu zangu, imani ya Bwana Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akiingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkimstahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia, keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini, simama wewe pale, au keti miguuni pangu. Je, hamkufanya hitilafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Ukiangalia maisha ambayo tuliwapokea kina bibi hawa, yalikuwa ni maisha ambayo sio ya kukaa nao karibu.
Sio ya kweli.
Yaani sio ya kukaa nao karibu hata kidogo.
Sio ya kweli.
Kwa sababu tuliamua tuwakaribie. Mungu hachagui wala habagui. Kwa hiyo pamoja na kuja kwamba alikuja ni mtu ambaye mgonjwa, amezeeka sana. Leo hii Mungu kamrudishia uhai, huwezi amini, kamrudishia ngozi. Miaka 70 na ngapi, watu wa Mungu, mkono uko ndundru, yani umejaa uko hivi yani. Bibi, mimi siamini ukiniambia miaka 70. Hamna ngozi yoyote iliyosinyaa. Zaidi ya yote unakuta vijana ndo tunasinyaa kuliko mzee. Huyo bibi ana maajabu mengi ambayo Mungu kamtendea.
Kama hatuleti shuhuda kwenu, basi tunaamua tu kuzibalansi ili tulete chache, lakini kama maneno ya kuongea
Kwa mfano petroli ile ningepona, wangapi wanapona? We mtu umebeba petroli lita 5 unamwaga mwenyewe kwenye ya kupikia, unamwaga mwenyewe penye moto, ningepona kweli pale?
ukajua mafuta ulijua mafuta ya kupikia, usingepona bibi.
Ha? Lita 5
Bibi, kuna simulizi nyingine ya nyoka. Nyoka.
we imezidi ya petroli.
Petroli imezidi.
Na nyoka namchokoza kule polini.
Nyoka nasikia kuna nyoka alifia ndani kwako, sijajua.
Aha, kuna nyoka naye tunaamka asubuhi, mtoto anakuta mama njoo uangalie hapa nyoka. Nyoka amepigwa hapa mgo. Tena alikuwa nyoka huyu koboko, ila alikuwa sio mkubwa sana, alikuwa kakati wa mwaka mmoja hivi. Amepigwa hapo na damu zimemwagika kama mtu kamkata na panga. Hatuelewi aliingilia wapi na alipigwa na nani, hatujui.
Bibi, labda madirisha ya wabibi yanakuwa na vitobo vitobo, labda ni madirisha au milango.
Ai, asingeweza wapi? Hamna, mlango umebana, milango imebana, juu kuna nani, kuna singibodi.
Kila kitu. Kwa haieleweki aliingilia wapi.
Asielewi na aliyempiga sijui.
Watu wa Mungu, nachoongelea ni nini?
Sijui aliyempiga sijui.
Nachoongelea
Tena alipigwa vizuri tu hapa kama amekatwa na kitu, na damu imemwagika chini pale kama mtu amechinja kuku.
alikufa kimaajabu.
Kwanza kupiga deki damu.
Uwezo wa Mungu wa kuokoa.
Mpaka nikamwambia balozi, ndio uone matukio hapa.
Haya, unaona wamelala, wanaamka, wanafungua milango. Sio kwamba wameshafungua milango, kabla hajafungua milango wanakuta nyoka yuko hivyo mpaka wanamuita barozi. Kuna mtu mwingine akatuma komenti yake akasema, jamani jamani, Mbarikiwa ameshindwa kumfufua Sifa, akome. Sijui jamani, maneno mnayoongea, mimi nipo kwa ajili ya kukuambia kuhusu ubaya unaoufanya.
Ila watu wana maneno
Sitaacha kukuambia ubaya kwa sababu ya Isaya 58 mstari wa kwanza. Piga kelele wala usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu makosa yao, sio wasifu. Kukutabiria mema wakati unafanya mabaya si vema. Nimekuletea Biblia inayotaka tuwe na usawa. Uwezi ukanivuta mimi niwe malaya, uwezi ukanivuta mimi niwe mwizi, uwezi ukanivuta mimi niwe mtukanaji, uwezi ukanivuta mimi niwe msengenyaji. Mimi nitakuvuta wewe uje kwenye matendo mema, upendo, uvumilivu, sijui nini, yani vitu vingi sana ambavyo Biblia inataka. Ni binti mwenye maamuzi ya ajabu magumu, kwamba ni uanze kujitangaza mimi towashi, binti towashi tu.
magumu.
Ni maamuzi magumu sana.
Afu anasoma na Biblia, maandiko anasoma ya utoashi alikuwa anasoma.
Anasoma na maandiko, alikuwa anasoma na ulikuwa unamsikiliza vizuri tu
Nisimsikilize tena mimi.
mchungaji wake. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi niseme kwamba maisha yoyote utakayoyafurahia ni yale ambayo utatenda mema kila wakati. Maisha utakayoyachukia, lilikuwepo lijamaa linaitwa Kapepo. Liko nyuma ya kamera hapo. Yaani mpaka natamani lilikuwepo jamaa linaitwa Kapepo. Huyu jina lake mtaani alifahamika kama Kapepo. Sogea tu hapa babangu Amoni. Yaani alikuwa anafahamika kwa jina la Kapepo kwa sababu ya ubaya aliyokuwa anaufanya mwingi mtaani. Biblia hii ambayo inasema ndugu zangu msibague watu, tulimpokea yungali maskini, hana kitu. Amekuja na koti la brown, Ilikuwa la brown na koti na jinsi kubwa kiunoni, umefunga katani, kamba kiunoni.
Na jinsi kubwa kiuno size 34 kamba.
Kwa tulipokea na tulimthamini na kumkabidhi vitu vya thamani sana, kwamba baba wewe kaa hapa, endeshaga hapa ili yani jamani, mpaka jogoo ananisaidia kutoa ushuhuda. Hebu nisaidie wewe mwenyewe, yani kama jogoo anaingilia kati. Hapana wewe.
Kiukweli tu kabisa kwa nilivyokuwa, acha siongelee mwingine, kwa mazingira niliyokuwa nayo, nilikuwa sina sifa ya kuwa jirani na hii familia ambayo sasa nimekuwa sehemu ya familia. Kiukweli tu kabisa, kwa sababu mpaka mtu naitwa Kapepo, hilo jina nilipewa kulingana na tabia zilizokuwa zimeshindikana, kwa sababu nilikuwa na tabia nyingi za hovyo ziligeuza hilo jina na kuitwa Kapepo, mazingira niliyokuwa naishi.
Alafu ilikuwa linakufiti.
Na pia ilikuwa lina fiti kwa sababu nilikuwa hakuna tabia chafu ambayo unaifahamu wewe ambayo nilikuwa sijaifanya, kulikuwa hakuna. Ukiniangalia kwenye umalaya, wanawake wenyewe nilikuwa natembea nao wa hovyo, wakubwa leo nizidi umri ambao mimi ni kama mtoto.
Wakubwa.
Ukiangalia uvutaji wa bangi, ukiangalia pombe na kunywa mpaka najinyea. Kwa hiyo nilikuwa mtu wa maisha ya hovyo hovyo kabisa, ambayo hata kuwa jirani na hii familia na mchungaji au na mama mchungaji, mamangu hapa aliyenilea, Kwa kweli walinithamini kwa kiwango cha ajabu mno, kwa sababu nilikuja sina kitu. Kwanza nilikuwa nanuka, lakini waliweza kunifadhili chakula, kunituliza akili, mpaka familia ikaniita baba, mpaka nikaitwa baba, wakati watoto walikuwa na sifa hata za kuniita baba. Kwa hiyo kwa ujumla wake Mungu walikuwa wananiokotea vipisi vya sigara, watoto wangu wa kunizaa.
Walikuwa na kuokotea vipisi vya sigara.
Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo wamenisaidia. Kwa hiyo tunapoongelea Mungu juu ya hawa ndugu, juu ya mchungaji au mama mchungaji, basi tunaongelea Mungu ambaye amebadili maisha yetu kabisa, ambaye mimi leo nilikuwa sina sifa za kuwa hivi kabisa
Kabisa.
Ah, kweli.
kabisa, hata kidogo, hata kidogo. Kwa hiyo
Lakini ukiangalia kabisa ni mdogo sana sana, lakini ana mambo ya kikubwa.
hatuwezi kabisa, kabisa,
Ndio maana tunamuita mama kwa sababu ana
Tena mambo ya kikubwa.
akili.
mambo ya kikubwa ya umama.
Hapana bibi. Hapo watasema mimi sitaki mnisifu.
Kweli, na mimi nataka nikuangushe tena mwa.
Mimi sitaki mnisifu.
Mimi sikusifu ili unipende, hapana, nasema yale ninayoyaona.
Utukufu tumrudishie Mungu aliye mbinguni.
Lakini mama mchungaji, siwezi kukusifu ili unipende, hapana. Mimi nakusifu yale ninayoyaona, sio naambiwa, ninayaona mimi mwenyewe.
Basi na mimi napokea, ila utukufu namrudishia Mungu. Ila nawaambia kwamba jamani, watu wa Mungu, tunapoishi duniani usimbague mtu kwa sababu hujui kesho atakuwa nani kwako. Usimdharau mtu kabla hajafa, hujui kesho atakuwa nani kwako. Bibi tulimpokea akiwa mgonjwa, alikuwa yani hawezi yani kufanya shughuli nyingine.
Ndio maana naona nisishone nguo, hela ile nitembelee nauli.
Anatoka mbali kilomita 70 kila Jumamosi anakuja ibadani. Zaidi ya miaka mingapi?
Wa tisa huu.
Mwaka wa 9. Mbibi kama huyu, sio kwamba tunampa hela, bibi chukua hela, nenda safiria hela. Hapana, unamwacha hivyo hivyo. Kama atampenda Mungu wake ampende. Unakuta huyu ni shujaa. Jamaa linagombana na masufuria yale makubwa, yale makubwa ya mikutano. Yeye ndo anapambana nayo kupika chakula, kutuhudumia sisi mpaka wali huu tunaokula. Anapika utafikiri kijana, yani huwezi amini. Zaidi ya kijana, sio mabinti wa kidigitali saizi hawa wanaokaangiza wali tu unakuwa mbichi. Lakini yeye anapika chakula mpaka kujishika mkononi ni vita kali. Mimi niseme kwamba usimdharau mtu kabla hajafa. Hujui kesho atakuwa ni nani.